Stage ya data collection yenyewe inafanyika kwa kutumia sana sana either mobile phone au tunatumia tablet. Hizo ndio commonly tools ambazo zinatumika sana kwenye data collection. Unatumia either mobile phone au unatumia nini tunaita hii tablet kwenye collect data. Na hii zinatumika sana kwa sababu zinabebeka kwa urahisi kama unaenda field, tofauti na ungesema ubebe kompyuta uka collect data kwenye field. Kwa hiyo kuna hizo device mbili ambazo ndio zinatumika sana kwenye data collection. Na principle iliyopo hapa kwenye data collection ni kwamba kunakuwa unafanya data collection kwenye field ambapo not necessarily uwe na internet. Then baada ya collect data utahitaji internet tu kwenye kutransfer hizo data zinaenda kwenye cloud server ambao ndio ile Kobo Toolbox tumetengenezea kwenye cloud server. Sasa zikishafika kwenye server hapa kwenye transfer data kutoka kwenye mobile phone au device ulio collect kwenda kwenye server ndio utahitaji internet. Tafasiri yake ni kwamba unaweza ku collect data mchana kutwa bila kuwa na internet na ukazihifadhi kwenye device yako. Once utapata internet connection hata kama ya dakika moja tu, data zako unaweza ukazitransfer kutoka kwenye device zikaenda kwenye server. Then once ziko kwenye server, mtu aliyopo kwenye device yake kama kompyuta au kwenye laptop, naye akiwa na internet connection ya server na yeye ikawepo, ataweza aka access hizo data instantly. The moment umeshazi upload hapa, yeye ataweza kuzi access zile data na akajua nini kinatokea kwenye fields. Hiyo ndio principle inayotumika katika data collection na mchakato mzima mpaka data zinakuwa zinaonekana mtu aliyekuwepo labda ofisini. Sasa tu katika collect data kuna application mbili ambazo huwa zinatumika sana kwenye device, whether kwenye simu au kwenye tablet. Unaweza ukatumia application inaitwa Kobo Collect au ukatumia application inaitwa ODK Collect. ODK inasimama kwa Open Data Kit. Open Data Kit. So unatumia either of the two. Kwa hiyo ukitumia Kobo, ukitumia ODK Collect ni ziko sawa tu, yani tofauti yake ni majina tu. Otherwise kila kitu kinachofanya Kobo hicho hicho inafanya ODK. Procedure za kuinstall hizo, yani each and everything ni kama vinafanana. So hizo ndizo application mbili ambazo zitatumika kwenye collect data kwenye field kutumia either mobile phone au tablet. It means before hujaenda kwenye field unatakiwa ufanye download hizo application kwenye device yako na kuzifanyia setting nzuri.